Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo tumekuja kuzungumza na wananchi hawa wa Ikukwa, lakini kabla sijazungumza ajenda hasa iliyotuleta, nilete salamu za mbunge wenu Oran Manase Njeza. Oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niliwahi kuja hapa na Mheshimiwa mbunge. Tulikuja kwanza kwa ajili ya kukagua maendeleo ya hospitali, lakini tulikuja kuangalia namna tunavyoweza kutatua kero ya kutokuwepo kwa nyumba za watumishi. Tulikuja kukagua mradi wa barabara huo na hiyo inayopita kwenye milima, lakini tulikuja pia kuangalia na tulitoa ahadi ya kuanza kwa mradi wa maji. Tulizungumza mambo mengi siku ile. Nataka niwaambie kwamba Mheshimiwa mbunge yuko bungeni anaendelea kusaka fedha kwa ajili ya maendeleo ya jimbo lake, na anasema amewamisi sana, tungeweza kuja wote kama tulivyofanya kipindi kile, lakini ana majukumu mengine. Mbunge oye! Katika hilo yapo maneno ameniambia. La kwanza, hii barabara tuliyojia bado anaendelea na mchakato wa kuhakikisha kwamba inakuwa chini ya mkoa. Mbunge oye! Lakini anaendelea kueleza kulikuwa kuna hoja ya umeme. Nadhani siku tulivyokuja hoja ya umeme ilikuwa hujafika hospitalini, sasa umeme umeingia. Uongo kweli? Lakini bado changamoto ya umeme ipo na amesema anaendelea kuisimamia. Kwa hiyo mie kwa kushirikiana na mbunge, kushirikiana na diwani wenu, sawa sawa, kwa sapoti kubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi itaendelea. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa basi, lengo la kuja hapa ni kuwa na mjadala wa wazi, tunaelewana vizuri eh? Juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Samia Suluhu Hassan oye! Juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Katika mjadala huo tutawasikiliza wataalamu wa pande zote mbili. Ndio maana tumekuja na watu kutoka Chunya upande wa Ifumbwa, ni Ifumbwa si ndio? Ifumbo, lakini tumekuja watu wa wilaya ya Mbeya. Kwa hiyo tutakuwa na mjadala wa wazi na uhuru. Sijui kama tunaelewana vizuri eh? Kama kuna jambo ulielewi vizuri, huu ndio wakati wa kuuliza. Kama kuna jambo linakutatiza, huu ndio wakati wa kuuliza. Nia na madhumuni, kazi iendelee, tusonge mbele kwa maendeleo. Ikukwa oye! Tulikuwa tunataka maji, tulikuwa tunataka umeme, tunataka barabara, tunataka kila kitu, na serikali ya Samia Suluhu Hassan iko tayari wakati wote kuwasikiliza wananchi, kuwaelimisha na kuwaelekeza. Na mie sikuja peke yangu, pamoja na kwamba mie ndo mkuu wa wilaya ya Mbeya, nimekuja sasa na mkuu wa wilaya ya Chunya, sawa sawa, naye atapata fursa ya kuzungumza kidogo. Kwa hivyo si ndio wawakilishi wa rais, tumekuja kuwasikiliza wananchi wetu ili tuone tunakwendaje ili mambo yetu yaende vizuri, sawa sawa. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa kama nilivyosema, kwanza nitamkaribisha mkuu wa wilaya mwenzangu, naye atawasalimia, atajitambulisha, halafu tutatoa fursa sasa kwa wataalamu wa maji, mainjinia wetu wa RUWASA upande wa Chunya na RUWASA upande wa Mbeya. Najua huko nyuma inawezekana mmekaa vikao, lakini leo tumekuja timu nzima, tuko full. Tusikilizane vizuri kwa amani, kwa utulivu na kwa uwazi. Samia Suluhu Hassan oye! Baada ya maneno haya, naomba sasa nikuinue Mheshimiwa mkuu wa wilaya uzungumze. Akimaliza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutaenda sasa kwa
Mimi ninashukuru kwanza kupata mwaliko huu. Tunafahamu kuna mambo mengi mmekuwa mkishirikiana kwa upande wa Chunya. Tunafahamu mnatembeleana kwenye masoko. Tunafahamu hata upande wa kilimo kuna watu wa Ikukwa wanalima Ifumbo. Inawezekana kuna watu wa Ifumbo wanalima Ikukwa. Tunajua mmeoleana, kuna watu wa Ifumbo wameoa Ikukwa na watu wa Ikukwa wameoa Ifumbo. Tunajua watu wa Ikukwa wana ndugu Ifumbo na watu wa Ifumbo wana ndugu Ikukwa. Kwa hiyo hiyo tu itoshe kuonesha kwamba sisi ni ndugu.
Sisi ni ndugu. Hii mipaka iliyopo tu kwamba kuna Mbeya na kuna Chunya, ni ngumu sana mimi nikiwa Chunya niongoze mpaka Ikukwa. Kwa hiyo ikawezekana basi Ikukwa iwe Mbeya. Kwanza niwapongeze sana Mheshimiwa DC, niwapongeze sana kwa kituo chenu. Mna kituo kizuri sana. Hebu pigeni makofi. Mna kituo cha afya kizuri, hata sidhani kama Chunya tuna kituo kama hicho. Mimi niwaombe tu, sisi tunakitamani kituo kama hicho, mkitunze. Kumekuwa kuna shida kubwa sana. Serikali inatumia gharama kubwa kuwaletea wananchi, lakini baadaye wale wananchi ambao serikali inawajali na Mheshimiwa Rais anatafuta fedha jinsi kwa kadri anavyoweza kuileta huku. Hii Tanzania ni kubwa sana. Hicho kituo kingeweza kujengwa sehemu nyingine yoyote, lakini kimeletwa Ikukwa. Kwa hiyo mkitunze. Ni fahari sana kikiendelea kuhudumia miaka mingi mbele. Na mimi ninajua bado kuna mambo mengi yanakuja, mambo mazuri. Mheshimiwa DC yupo, Mheshimiwa mbunge wenu ni mbunge ambaye ninamfahamu, yuko vizuri. Kwa hiyo tunaamini mambo mengi yanakuja Ikukwa.
Mradi wa maji wa Ifumbo ni mradi ambao una thamani ya shilingi milioni 650. Kati ya hizo milioni 650, serikali yetu inafanya kwa ushirikiano na hao wafadhili kwa kuchangia shilingi milioni 150, lakini milioni 500 zinatoka kwa hao wafadhili. Mambo ambayo yamepangwa kufanyika katika au shughuli ambazo zimepangwa kutekelezwa katika mradi huu, kwanza ni ujenzi wa chanzo kwa maana lile banio, lakini pia tuna usambazaji wa mabomba kama kilomita 21 hadi kufika kijiji cha Ifumbo, lakini pia kuna ujenzi wa tenki moja lenye ujazo wa lita 150,000 pamoja na ujenzi wa vituo vipya kama 7 na ukarabati wa vituo ambavyo viko pale.
Katika utekelezaji wetu tulisha saini mkataba na mkandarasi, tulimpata wa kutekeleza mradi wa Ikukwa na tulikuja kumkabidhi mradi huu tarehe 28 mwezi wa 4 hapa hapa Ikukwa na kumuonyesha maeneo yote ambayo yanatakiwa yajengwe. Kwa mradi huu una gharama ya shilingi milioni 474 ambao unahusisha ujenzi wa chanzo ambayo dakio pamoja ujenzi wa tenki la lita 200,000 na ujenzi wa vituo 17 ambavyo vituo vitajengwa kwenye maeneo ya makazi pamoja na taasisi za serikali. Kuanzia mwezi wiki ijayo ataweza kuja rasmi kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Na mradi huo utekelezaji wake ni muda wa miezi 6. Tunategemea mwisho wa mwezi wa 11 mradi huo umekamilika na uweze kuwahudumia wananchi.
Watendaji wetu wawili mainjinia pia wameeleza kwa kina. Mwanzoni tulisema kikao hiki ni cha wazi, na sasa ndio wakati wenyewe sasa. Kama una jambo linakutatiza, una swali ama mahali fulani hujaelewa, yaani kikao hiki ndio kusudio lake kubwa kabisa kabisa. Sijui kama tunaelewana eh?
Wakuu wa wilaya kwa maana ya Mbeya DC na Chunya na viongozi na wataalamu wote mliofika mahali hapa, niwathibitishie Ikukwa na Ifumbo ni Kulwa na Doto. Ifumbo wapo ndugu zangu mimi akina Mwasenga. Kwa hiyo muda wote sisi watu wa Ikukwa tutashinda Ifumbo. Sasa tumeshangazwa na habari za unafiki kwa muda mfupi. Ni kweli mmepata taarifa nyingi sana, lakini habari hiyo sio za kweli. Yaani ni kwamba wenzetu walikuja, waliomba maji, walikaa vikao. Baada ya kukaa vikao, ikaonyesha vikao vile wana kama vile pana maridhiano, sio kwamba walikataliwa. Kikao cha mwisho na mimi nilihudhuria kama mwenezi wa kata. Tukasema jamani, wanaikukwa wanasema mradi uanze kwanza sisi, kisha baadaye tuwape wenzetu wa Ifumbo na wao wachukue. Kwa nini walisema hivi? Wenzetu wa Ifumbo walisema tutajenga tenki moja. Kumbe tulienda pasipo kufata utaalamu. Na ikaonekana Mbeya DC tumeshapata pesa. Baada ya hapo wenzetu siku ya siku wasema twende kwa wananchi. Tuko kwenye kikao, mimi nikamwambia Mheshimiwa Diwani Ifumbo, subiri siku mbili tutakupa majibu. Kwa sababu gani?
Halmashauri ya kijiji cha Ikukwa ndio wamezuia mradi, na maana hawana mpango shirikishi, hawajaelewa chochote. Sawa sawa, kusema hapana, ni uongozi hamna, twende kwa wananchi. Tulifika hapa, baadhi ya wananchi walielewa, baadhi ya wananchi hawakuelewa. Matokeo yake wenzetu waliondoka, walienda kwao, na sisi tulibaki hapa, hatukuagana, walielewa kama kuondoka. Kesho yake asubuhi tunapata ripoti inayoonyesha wanaikukwa wanakamatwa, wanapigwa pigwa Ifumbo huko, weka rock up wote. Wananchi wa kawaida wako kwenye biashara, wasafiri kwenda Chunya huku na kule. Ilisikitisha kwa kweli. Akasema sasa huyu diwani wa Ifumbo anafanya vitu vya namna gani? Kama vikao vilikaa, kama kuna tatizo tumeshindana, uhalali kama upo, kuna vikao vya kisheria. Sasa wananchi wa kawaida ambao hatuna hatia, kwani tukamatwe tunapofanya shughuli zetu? Cha ajabu kingine ni kwamba aliwagongea wananchi wake kengele, akasema msinywe maji ya bomba, mkachote mto Hombo. Waikukwa watakuwa wameweka sumu kwenye teki letu. Kwa hiyo yote haya yalitufikia, tukawaambia Waifumbo, hayo maji kama yapo kwenye mabomba basi twende tukachote tuanze sisi kunywa. Sisi hatuwezi kuwa wenda wazimu wa kuweka masumu wakati tunajua kule kuna wenzetu, sisi ni wao. Sasa sijajua mpaka leo kuna mtu amekufa kama kulikuwa kuna sumu, sijajua. Kwa hiyo hiyo ilisikitisha sana. Kwa hiyo wananchi wa Ifumbo na Ikukwa hatuna ugomvi hata chembe ya radari, ila viongozi wetu hawako makini.
Sisi Ikukwa na watu wa Ifumbo ugomvi hatuna. Narudi kujenga hoja kusema ni ndugu, wameoa tumeoa, wamehamia tumehamia, kwa sababu ya ugomvi haipo. Shida ilipokuwepo kati walipokuwa wanaanza kufanya mawasiliano, Waifumbo walipoleta maombi Ikukwa ya kuhusu maji, wakawa wanakaa vikao peke yao. Yaani ilionyesha kama bado hawa huku hawana sababu ya kujua, watakwenda tu. Kwa hiyo mpaka kwenye kijiji chetu ambako ndiko mradi upo, baadhi ya wenye viti wa vitongoji ila hawakulijua. Sisi watu wa Ikukwa hapa kidogo jiografia ya uchumi imetubana, lazima tuende Ifumbo, Chunya. Wengi viongozi wa Chunya hapa wanatuona watu wa Ikukwa wanavyohangaika kule Chunya. Sasa ukasema sababu ya nini tukimjibu huyu bwana maamuzi yake tutaingiza serikali hasara, kwa sababu kiufupi tu hata hapa mlipofika maana yake kuna hasara imeingia, kwa sababu lilikuja tofauti na malengo. Kwa hiyo hili si tukakaa tukakubaliana, wenzetu tukawaruhusu maji wachukue, kwa sababu maji ni uhai, na sisi Ikukwa hatuna maji bomba, tukasema itakuwa ni hatua mojawapo, tumesogea. Lakini ndugu viongozi wakuu wa wilaya, usalama wa wilaya zote mbili, shida ndugu zenu ilikuwa ni hiyo, ilikuwa sio wananchi tuna matatizo, na kama kuna hasara labda wameingiza serikali, wao ndio wadaiwe. Kwa mimi ndugu wakuu wa wilaya, naomba hata kama mmekuja Ikukwa muondoke na amani, kuwa wana Ikukwa ni watu wenye amani, wako vizuri, wamewapenda wenzao wa Ifumbo, hawana matatizo, ila mtu ambaye ana matatizo yake binafsi kutuchonganisha, mimi naweza nikasema Mungu amlani au amsamehe.
Mwezi wa tatu kama sio watatu wa nne, wamekuja kama mhandisi wa wilaya na mkandarasi wa maji, kwamba anakuja kwa ajili ya kutengeneza bomba la maji kutoka kule juu kusambaza kata ya Ikukwa. Sasa akaahidi na siku kwamba Jumatatu maji yanaanza kuchimbwa kwa ajili ya kuwasambazia watu huku Ikukwa. Jumatatu, kabla ya Jumatatu, Jumanne tunakuta gari imeenda kule juu site ambako yani tayari kuna site ambako inatakiwa kategwe maji. Wananchi wa Ikukwa wanasema ha, tayari mkandarasi amekuja. Watu wanasema hapana, ni watu wa Ifumbo. Ndipo kilipotokea zogo. Watu wakachukia, wakasema maji ambayo sisi tulisema tayari mkandarasi anakuja Jumatatu, tayari watu wa Ifumbo wameenda kule, ni nani amewaonyesha kule?
Mbona maji site ile tayari tulitaka tutege sisi. Wananchi wa Ikukwa hawakuwa na tatizo na watu wa Ifumbo, walikuwa na ugomvi na viongozi wao kwamba yule mkandarasi mliyesema atakuja kuleta maji hapa ndio huyu. Ndio ugomvi ambao ulikuwa na wananchi, kati ya wananchi na viongozi wa wapi? Wa Ikukwa. Alafu vile vile mimi nafikiri hata ndugu yetu diwani wa Ifumbo sijui ni yuko salama kidogo sijui. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu bwana ametoka hapa wakati wananchi wameachana na mambo hayo, yani wanazungumza na viongozi wao, wameenda kugonga kengele Ifumbo. Anasema msinywe maji ya shongo, msinywe maji ya kwenye bomba ambalo limetoka kule chini, msinywe maji ya wapi mkachote kule chini. Akaacha wananchi wanaenda kulundamana kule chini. Alafu watu wanakamatwa, wameingizwa hasara. Kuna watu huyu jamaa ameingiza hasara watu wa Ikukwa kwenye bidhaa zao. Leo nilikuwa namuuliza pale njiani, wewe ulitumia kigezo gani kufanya tabia ile? Akawa anachukia zitaa zipigwe pale njiani. Mimi na huyu bwana. Kwa sababu huyu bwana kwa kawaida hajaonyesha kama na yuko vizuri sawa sawa sana.
Kwa majina anaitwa Ima Malugu Costa. Mimi nirejea moja kwa moja kwenye hoja yangu ya msingi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbeya Vijijini, sisi kama wananchi wa kata ya Ikukwa, kwa kweli juu ya hili swala la maji, kama kata ya Ikukwa na sisi kama wananchi wake, viongozi hawakutendea haki ya kutupa taarifa ya ndugu zetu majirani wa kata ya Ifumbo kwamba wameomba maji. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, hatujalizia wananchi wa kata ya Ikukwa kuwapa ndugu zetu wa kata jirani ya Ifumbo.
Jina naitwa Nzala Julius Mwampenjele, niko kwenye kijiji cha Simboya. Kwanza nipende kuwashukuru viongozi wote waliokuja kutoka ngazi ya wilaya pamoja na viongozi wetu kati ya kata hizi mbili zote za Ifumbwa na Ikukwa. Kwa sababu hapa anasema ya kwamba msije mkawa na hofu kulinganisha na maji haya, msije mkawa na hofu yatakuja kwa muda mwafaka. Lakini sasa kwa sababu hii inakuwa kama danganya toto kwa watu wa Ikukwa. Nakumbuka mwaka jana kuna milioni 90 kama sijakosea. Na walikuja walipima, walitoka kule kwenye chanzo, walienda mpaka Simboya, waliweka ya kwamba hapa patakuwa na maji, kituo kipo hapa. Lakini sasa toka kipindi kile mpaka leo hii hakuna. Sasa kwa leo hii maana yake kwa kuwa umekuja mkuu wa wilaya, ina maana anatudhibitishiaje sisi ya kwamba tutakuwa tayari kufikia lini ili sasa tuje tukufuate wewe na mkuu wa wilaya juu tupatie namba.
Watu wa Ikukwa mmekuwa wawazi na mmezungumza waziwazi kuwa kuna mahala kuna makosa ya kiufundi hayakuwa sawa. Kama viongozi tuliokamilika, ni lazima ifike mahala tukiri. Kweli tulivyokuja tulifanya vikao vyetu kadhaa tulifanya, lakini tulipiga hodi kwenye levo ya kata, wakawa wanatukaribishia viongozi wote wa vijiji. Bahati mbaya sana taarifa zilikuwa hazifiki kwa wananchi ambao ndo walengwa. Baada ya kufika siku tumekuja hapa tukakuta huku taarifa hakuna, na kweli tulikuta halmashauri imegawanyika. Wajumbe wa halmashauri ya kijiji wako, wengine wako kwa wananchi na wengine wako kwenye meza. Lakini baadaye kama viongozi, baada ya kugundua, tulitoka, kulikuwa na hali ambayo sio nzuri sana. Baada ya kugundua tulijisahihisha. Wenzangu wa Ikukwa walifanya masahihisho, na bahati mbaya sana kuna makosa yalifanyika huku na makosa yakafanyika wapi? Ifumbo. Kimsingi tulihisi tukitoa mrejesho kwa wananchi, wananchi watatulia, lakini bahati mbaya sana wananchi walikuwa na lengo kubwa la kutaka maji, kukawa na presha kubwa. Ile presha kama viongozi ilitushinda, lakini baadaye ili kuwatuliza, sisi tulichohakikisha ni kuhakikisha wananchi wa Ifumbo hapigwi, hafanyi nini. Lakini muda wote kama kiongozi nayewakilisha watu, ninatoka maeneo mengine, nikiri wazi kwamba kuna mahala makosa yalifanyika, lakini wananchi wa Ifumbo leo wamenituma, wamekuja, wamesema niseme mbele ya wananchi wa Ikukwa kwamba wanaomba radhi. Kwa nini wanaomba radhi? Wanaomba radhi kwa sababu wanathibitisha sisi tumeoleana, lakini sisi tunaishi pamoja, sisi tunazikana, lakini pia sisi ni watu ni ndugu wa damu moja. Kwa kweli wamenituma na kusema kwamba wana uhitaji mkubwa wa maji na wanahitaji maji na wanashukuru. Jana tulikuwa na kikao ambacho wenzetu wa Ikukwa walikuja kuleta mrejesho kwamba tuishi kama zamani, na wakatueleza kwamba watatupa maji na baadaye tuje sisi na halmashauri nyingine. Kabla hatujamaliza kile kikao, bahati nzuri Viongozi wangu kutoka wilaya ya Chunya wakawa wamenipigia simu na kunijulisha kuwa watampitia DC wa Mbeya na wataalamu wetu waje huku ili tuzungumze kwa pamoja. Kwa nini tuzungumze kwa pamoja? Tutoe tofauti zetu, na mimi niwathibitishie tu ndugu zangu wa Ikukwa, mimi naamini sisi ni ndugu. Kuna mahala tu tuliteleza, lakini niwathibitishie usalama wenu, na nitapeleka taarifa hizi, nimepeleka jana na leo nitazipeleka, kwamba watu wa Ikukwa wametupokea vizuri na wamesema moja kwa moja kwamba maji wanatupa, tuendelee kushirikiana kwenye shughuli zetu mbalimbali, shughuli za kiuongozi, shughuli za kiuchumi na shughuli za kiutamaduni. Kama kuna mahala watu wa Ifumbo hawakueleweka vizuri, kwa niaba yao, kwa kuwa siku zote kiongozi ndio anayebeba mizigo, sio? Watu wa Ifumbo wameomba radhi sana kwa lile lililotokea, lakini wamefurahishwa sana na kitendo cha nyie kuonyesha mna ukomavu na hatimaye mmetupa maji. Tunawapongeza sana, tunawashukuru sana. Karibuni Ifumbo.
Kama ni maneno ya uongo yameshafanyika, lakini mimi kama ni dhambi ni bora zikamtulia yeye mwenzangu, asiongee maneno ya kwamba tulikubaliana. Ni kweli tulikubaliana kwenye vikao, tusingeweza kuenda kwa wananchi kwa sababu mwenzangu alikuwa na haraka, kwa sababu mwenzangu alikuja kuomba maji. Lazima nizungumze uhalali kabisa. Wananchi wangu wanaweza kusema diwani kumbe hapa alikuwa anawazunguka wananchi wake. Maji sio ya kwangu, maji ni ya Mungu, maji ni ya serikali. Kufuata ukweli, tulivyokuwa tumeketi kwenye vikao vyetu vya kata ni sahihi kabisa. Wenye vitu wa vijiji na wanafahamu na wanaelewa kabisa. Tumeitana, wenzetu wameleta mrejesho. Bwana diwani wa kata Ifumbo, lete barua, ombi lako hilo uliokuwa unasema, andika sasa barua tuletee. Hatukimwambia pale alipo, je, kuna barua alirejesha? Hapana. Moja hiyo. Je, mimi kwa wananchi wangu ningekuja ningepiga kengele niseme jamani, diwani wa kata Ifumbo anaomba maji bila maandishi. Mimi ni mwenda wazimu, ni diwani natosha. Mimi naongea maneno ya kutoka rohoni. Wenzangu waliteleza. Tulimwambia mtendaji kata wa Ikukwa, mtendaji kata wa Ifumbo, muende kwa injinia Ruwasa, nenda Chunya, nenda Mbeya DC. Mrejesho hawajatuletea watendaji. Waliotuangusha ni watendaji, tuseme ukweli. Sasa leo mnasema viongozi hawako makini. Mkuu wa wilaya zote mbili niko vizuri, ndio maana naitwa profesa. Nisingeweza kuja kama mwandawazimu na kuja hapa na halmashauri yangu na ODC nzima nasema jamani, mwenzetu ameomba maji, mnasemaje? Bila kutengeneza, bila kuweka vizuri, bila kupika vizuri, ni mwenda wazimu. Tulikuwa bado hatujapika, tukashangaa mwenzetu yeye kumbe, na wakati hatujapata mrejesho wa kwamba je, hawa wenzetu tutengeneze tenki moja au matenki mawili. Ndio ilikuwa ni azimio letu. Diwani mwenzangu wa Ifumbo ilikuwa hivyo, lakini mwenzetu umeenda huko umeambiwa na injinia wa maji wa Chunya, basi hukuleta mrejesho. Badala ya kwamba ulete mrejesho wa maandishi, umebeba mabati, umebeba vyombo, umepeleka kwenye vyanzo. Aliyokuonyesha ni nani? Ulikosea. Mimi nafikiri ndugu zanguni, nirudi tena wapendwa, nirudi tena. Kama kuna mapungufu niliyafanya na wenye viti wangu wa vijiji, jamani, mimi ni binadamu, sio mtu wala mimi sio jiwe, munisamehe. Lakini tumsamehe mwenzetu diwani wa kata Ifumbo, ameniuzi kwanza kukamata wananchi wangu kwa kutupa ndani. Mimi nafikiri tulivyokuwa tumeketi na wataalamu wa ODC na viongozi mbalimbali na wenyeviti wa vitongoji, tumesemeana wenzetu wapate maji Ifumbo. Mimi nipo Ifumbo na diwani wa Ifumbo yupo Ikukwa. Sisi tunatembeleana, hatuwezi kunyimana. Kama ni dhambi zimtulie mwenzangu, lakini mwenzangu alinidharau. Lakini kwa sababu leo amekuja hapo na wataalamu wapo, mimi nafikiri tusameane, mumusamehe mwenzetu. Sijaona mimi kosa langu. Kwa jina naitwa Nswila Dickson Mbega, mimi ndio diwani wa kata Ikukwa, niko vizuri, maendeleo hoye!
Mbele yao
Ni kula zenu au kutokunyimwa kula. Lazima tuseme. Waziri wakaanza kutupa na wao shida shida. Tunachohitaji wao wa kweli. Nasema hivi na ushahidi, kwa sababu huyu ndiye atakayembana mtaalamu mkurugenzi na yule mtaalamu wa idara ya maji kwenye vikao vyake, na huyu vivyo hivyo kule Chunya. Hata hizo pesa zinavyoleta, wanaoweza kuzipitisha na kuzikubali ni hawa kwenye mabaraza ya madiwani chini ya mwenyekiti wao wa halmashauri. Bahati nzuri yuko hapa wa Chunya, angekuwepo naye wa Mbeya DC, na yeye tungemuelekeza haya. Sasa kwa sababu upo wewe, na wewe hakikisha zoezi la pale linakamilika na uwasiliane vizuri na mwenzio wa Mbeya DC kuhakikisha zoezi hili linakamilika. Hawa wananchi hawana matatizo, wenye matatizo ni sisi viongozi, na naomba hizo tofauti ziondoke kabisa.
Sawa sawa.
Mimi ni washukuru ma DC. Hawa ni viongozi walioletwa uteuzi wa rais, na rais tulionaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na tutashangaa sana mtu atakayekosa kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri, kwa sababu mwajiri wao ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Sijui kama mnanielewa vizuri. Mvutano uliotokea hapa katikati, na bahati nzuri mimi niwashukuru sana wale wote waliozungumza kwa zile hoja za awali. Ninavyoona mie, ugomvi haupo. Sijui mnanielewa vizuri eh? Hivyo ndivyo ilivyo, si ndio? Hakuna ugomvi, hakuna mvutano. Na ndio maana tumekuja hapa, kamati mbili za usalama, wakuu wa wilaya wawili, tumeacha mambo mengine yote, tukasema tutembee kilomita 90 kutoka Mbeya, na hao wenzangu wametembea zaidi, maanake wametokea Chunya. Saa 2 asubuhi wameingia hapa, tumetoka kule saa 3. Tunakuja hapa kwa sababu tunataka mradi utekelezwe. Sio kama mnanielewa vizuri? Kwa hiyo niwasihi na niwaeleze kwamba hapa sasa hakuna udanganyifu. Mnanielewa vizuri eh? Hakuna nini? Hakuna udanganyifu, ndio maana tuko hapa. Sio mnanielewa vizuri? Ndio maana wakuu wa wilaya wote wawili wako hapa. Upande wa Chunya fedha iko kwenye akaunti na utekelezaji wa mradi ni miezi mingapi? 6. Upande wa huku fedha ipo kwenye akaunti, utekelezaji wa mradi ni miezi mingapi? 6. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tumekuja kwanza kuwathibitishia, kuja kwetu tu kwenu iwe ithibati, uwe uthibitisho kwamba sasa hivi mradi utafanyaje? Utaanza. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kama ingelikuwa hatuna uhakika tusingekuja, kwa sababu muda uliopo ni mfupi, tunahitaji fedha zitumike ili mradi uanze kutoa matunda yake. Sijui kama tunaelewana vizuri. Mie binafsi kama tulikuwa tunazungumzia milioni 90, leo Mama Samia Suluhu Hassan ameweka milioni karibuni 300 na kitu zaidi, ziwe 470. Maana yake hiyo ni neema. Uongo kweli? Kwa hiyo mradi maana yake sasa utafika mbali zaidi. Samia Suluhu Hassan oye! Na mhandisi hapa amekushasema kule juu mlimani, chanzo cha juu ndicho cha Ikukwa, si ndio? Chanzo cha juu ndicho Ikukwa, chanzo kingine kitakwenda Ifumbwa. Ni vyanzo viwili tofauti. Wao watakuwa watatega sehemu mbili tofauti, si ndio? Wao watakuwa na tanki lao na huku utakuwa na tanki letu. Na hata hivyo wameeleza wazi kwamba huku kwa usanifu uliofanyika maji yanayokwenda kuvunwa yatakwenda hizo lita 250,000 kwa muda wa miaka 20 mpaka 2040. Unanielewa vizuri? Maji ni mengi sana. Hata hivyo mhandisi wa kwanza amefafanua, tunazalisha maji takriban lita milioni 1.5 kwenye chanzo chetu. Tunayoyahitaji hata lita 500,000 hayakamiliki. Sijui mnanielewa vizuri. Ifumbo anahitaji lita ngapi? Lita 200,000. Hapa tunahitaji 248,000, 250,000 tuseme. Tuna lita 1,050,000 zinazomwagika tu. Kama mimi nimeelewa vizuri, ndivyo alivyofafanua. Nimeeleweka vizuri? Mimi nimepita huku njia naona tu watu wanatiririsha tu maji. Hapa maji ni mengi, ni neema ya Mwenyezi Mungu hii. Tumeona vizuri? Lingine ambalo sisi kama wakuu wa wilaya tumelipokea na tunalikemea ni kwamba Utaratibu wa ushirikishwaji haukuwa mzuri. Sio kama tunaelewana vizuri eh? Utaratibu wa ushirikishwaji haukuwa mzuri. Ndugu zangu, hapa sisi tunahitaji maendeleo. Hakuna mtu ambaye hahitaji maji ya bomba, si ndio eh? Na kilikuwa ni kilio chenu cha muda mrefu. Mimi nadhani kama maoni ya wenzetu walioyazungumza kwamba hakuna changamoto, umeelewa vizuri eh? Lakini ufafanuzi tulioupata nadhani tusimamie hapo, sio kama naeleweka vizuri. Tusimamie hapo tukatekeleze huu mradi wa maji. Tunakwenda sawa sawa eh? Mhandisi amesema wiki ijayo ndiyo mhandisi atakuja kwa ajili ya utekelezaji wa maji upande wa Mbeya vijijini, upande wa Ikukwa. Tusubiri, kwani wiki ijayo ni mbali?
Sio mbali.
Mimi nilipokuja hapa niliacha mpaka namba zangu za simu, si ndio? Na hata leo nitaziacha tena. Mimi kwani nina shida na nyie? Wiki ijayo kwani mbali? Mmekaa miaka mingapi hakuna maji? Subira uvuta heri, ndugu zangu, si ndio jamani? Subira uvuta, tusubiri. Wewe bwana ukitudanganya, yuko wapi bwana? Wiki ijayo, si ndio? Oh, hao wameshadanganywa wamesema. Kwa hiyo wiki ijayo tunaanza na fedha ipo.